Mtazamaji, tunaanza na taarifa ambapo Spika wa Nairobi Benson Mutura ameapishwa kama kaimu gavana wa Nairobi, na punde tu baada ya kuapishwa, Mutura ametia saini bajeti ya Nairobi ili kuruhusu Wizara ya Fedha kuipa kaunti fedha zitakazotumika na miongoni mwa wengine shirika la huduma la jiji NMS. Na kama anavyoarifu Mwangi Maina, Mutura atashikilia wadhifa katika muda wa chini ya siku 60 kabla ya uchaguzi mdogo.
Jumatatu saa 4 asubuhi katika ukumbi wa KICC hapa jijini Nairobi, Spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Benson Mutura Kang'ara alichukua hatamu za uongozi wa kaunti hii kama kaimu gavana baada ya Mike Sonko kubanduliwa kama gavana.
I, Benson Mutura Kang'ara, do swear that I shall always truly, diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the acting governor of Nairobi City County, that I shall diligently discharge my duties and perform my function in the said office to the best of my judgment, that I shall do justice to all. So help me God.
Na baada ya kuchukua uongozi wa Nairobi, Gavana Mutura akatia saini bajeti ya kaunti ya Nairobi kuipa Wizara ya Fedha ruhusa kutoa shilingi bilioni 37.5 kwa kaunti ya Nairobi. Gavana Sonko alidinda kutia saini bajeti hiyo, jambo ambalo lililemaza shughuli za shirika la huduma la jiji la Nairobi NMS. NMS sasa itapokezwa kima cha bilioni 27.3 bilioni. Gavana Mutura akiahidi kufanya kazi na viongozi wote akiwemo Jenerali Mohamed Badi anayeongoza shirika la NMS na ambaye hawakuwa wanaonana uso kwa uso na gavana aliyeng'atuliwa madarakani.
No doubt that proceeding leading to today has created a lot of rift among the leaders, especially members of the County Assembly of Nairobi. Impeachment, by their very nature, are acrimonious and leads to fallout. However, as I assume office, I promise to bring together all the leaders, whether you supported the impeachment or not. Your choice was your democratic right guaranteed by the Constitution of Kenya, and therefore no one should be victimized for making a choice.
Mutura kadhalika amewahakikishia wakazi wa Nairobi uongozi bora, akisema kuwa yaliyoshuhudiwa wiki chache zilizopita na kupelekea kuapishwa kwake kama gavana kumetokana na ukosefu wa uongozi bora katika kaunti hii ambayo ni kioo cha taifa.
Today would have never occurred had we focused on service delivery. During this period of temporary incumbency, I expect full support from all the County Executive Committee members, the few chief officers left, directors, and county government staff. I will rely on your wise counsel as we make critical decisions that affect Nairobians. We cannot go wrong.
Kaunti ya Nairobi inatarajiwa kufanya uchaguzi mdogo chini ya siku 60. Mutura aliapishwa kama spika miezi 4 iliyopita baada ya aliyekuwa spika Beatrice Elachi kujiuzulu.
That I proceed to act in the position of governor of Nairobi City is a testament enough that things are not working well and we must fix them.
Kaimu gavana Benson Mutura ameahidi kulipa mishahara ya wafanyikazi na vilevile kutia saini bajeti ambayo gavana Sonko alidinda kutia saini. Kuapishwa kwake sasa kukitoa nafasi kwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kufanya uchaguzi hapa jijini Nairobi chini ya siku 60. Mwangi Maina, Runinga ya TV47, Nairobi.